Hello guys, karibu tena katika YouTube channel ya Nigo Fox TV. Kama ni kwa mara yako ya kwanza, basi kumbuka kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. I mean, chini ya video hii. Leo ninakufundisha namna ambavyo unaweza ukacreate au unaweza ukatengeneza form na ukaiweka online kisha watu wakakutana nayo na wakajaza pia wakasubmit zile details zao na zikakufikia wewe kupitia Gmail account yako. Sasa tunatengenezaje hiyo form? Kumbuka kuwa kutengeneza form kuna kuhusisha kodi mbalimbali. I mean computer language, zile computer language kama vile HTML, CSS, PHP na nyingine nyingi. Sasa leo ninakufundisha namna ambavyo unaweza ukaitengeneza au ukaicreate form kwa kutumia browser ya Google alafu kisha ukaweka online. Unaweza ukawa na sababu zako za kuiweka hiyo form online. Let's say labda unataka kuwapata wafanyakazi au unataka kutunza zile data zako, basi unaweza ukatumia. Basi utaingia moja kwa moja katika browser ya Google, utaandika Google Form, kisha ukiandika Google Form utakuja kwenye website ya mwanzo hapa chini iliyoandikwa Google Form. Ukiingia katika browser ya mwanzo, basi utakutana na kitu kama hiki, basi utaenda palipoandikwa go to forms. Itakufunguka kama hivi. Hii ndio fomu yetu. Basi hapa mwanzo umeandika untitled form. Hapa utaandika title ya form. Let's say labda title ya form mimi nataka iwe Nigo Fox TV. Hii ni title. Alafu hapa kwa chini pameandika form description, maelezo ya hiyo form, unataka form ihusu nini? Maelezo ya hiyo form, unataka form ihusu nini? Form ihusu nini? Kwa hiyo nitaandika, let's say labda naandika hii ndio form, labda form kuhusu namna ya kupata labda videos zangu. Basi mimi nitaamua kwamba description ya hiyo na form labda ni form kuhusu namna ya kupata videos zangu. Basi nitaenda kwamba huyo mtu atakikutana na hiyo fomu yangu atajaza nini na nini katika hiyo fomu. Basi question, untitled question. Question ya kwanza nitaandika labda email number. No, nitaandika labda jina la kwanza, jina la kwanza. Aya, short answer. Nitakuja nitagusa short answer. Nitasema hilo jibu inatakiwa liwe katika mtindo gani? Paragraph, multiple choice, yani huyo mtu atachagua. Je, check box, mtu ataweka tiki katika hivi box hapo vitakuwepo, drop down. Lakini je, itakuwa katika mtindo wa faili upload, it means huyo mtu ataweka picha. Basi mimi ninataka aweke jina la kwanza, nitagusa short answer, nitacopy. Nikisha copy hapa nitaandika tena jina la mwisho, jina la mwisho pia nayo itakuwa katika mtindo wa short answer. Lakini pia naweza nikacopy. Nikicopy nitaandika jinsia yako. Kumbuka katika jinsia yako tutaweka katika multiple choice, ila huyo mtu akutane na multiple choice aweze kuchagua. Nitaweka multiple choice. Multiple choice ya kwanza hii hapa. Option ya kwanza nitaweka mke, nitaweka mwanaume, mwanaume. Pia nitakopi ya pili hii hapa. No, sorry. Na nimeweka mwanaume, nita add options. Niki add options nitaweka mwanamke, mwanamke. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana kwamba mtu atakayekutana na hiyo form ataweka tiki. Anaweza akaweka tiki hapa kwenye mwanaume, pia akaweza kuweka tiki katika mwanamke. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tuna create Google Form. Tuna create Google Form. Tukipreview hapa form yetu itakuwa kama hivi. Tukipreview hapa form yetu itakuwa kama hivi. Mtu ataweka tiki, ataweka hapa, pia mtu anaweza kajaza hapa. Kwa hiyo Pia unaweza ukaweka mahala kwa kuweka picha, ukamtaka mtu aweke picha, mtu aweke picha. Kwa hiyo hiyo ndio fomu yetu inavyokuwepo. Basi namna ya kutengeneza form tumeangalia. Video ijayo tutajifunza namna ya kuiweka hii form online na watu wakakutana nayo. Ni kuombe tu ambaye huja subscribe basi uweze kusubscribe, ila uwe ni mtu wa kwanza kuzipata video za mafundisho ambazo zitakufundisha wewe namna gani unaweza kucreate kuweka form online. Asanteni.